Naam, e bwana, kufuatia kwa sakata zima la P Diddy hapa Bongo, Wabongo wengi sana bwana wamekuwa wakifuatilia kesi nzima ya P Diddy, na kama unakumbuka vizuri bwana, utakuwa unafahamu kwamba Diamond bwana amehusishwa moja kwa moja, na unaelewa Wabongo bwana hawana dogo, amelishikilia sana hilo swala la kwamba Diamond naye pia alikuwa na ukaribu na P Diddy. P Diddy amemfollow Diamond. Diamond alivyoenda Marekani bwana, inasemekana kwamba alienda kwa P Diddy na yeye mwenyewe alifanya interview Morogoro, akasema kwamba kweli walienda kwa P Diddy mpaka nyumbani kwake. Sasa mengi sana yameibuka kutokana na allegations ambazo P Diddy anazipitia huko Marekani kwamba alikuwa anawapaka watu mafuta. Kwa hiyo wabongo bwana wanaanza kuhoji kuhusiana na Diamond. Je, alivyoenda kwenye P Diddy alihudhuria pia kwenye party za P Diddy? Na je, alikutana na nini huko nyumbani kwa P Diddy? Hiyo ni moja kati ya topic ambazo wabongo wengi sana hapa sasa hivi wamekuwa wakishikilia kidete. Sasa basi ni kwamba Lukamba, mpiga picha wa Diamond wa zamani, kipindi ambacho Diamond ameenda Marekani, ni kwamba Lukamba alikuwa bado anafanya kazi pale kwa Diamond, alikuwa ndo official photographer and videographer wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo it means kwamba Marekani Lukamba naye pia alikuwepo, na tulimuona pia Lukamba amepiga picha na wasanii wote ambao Diamond alikuwa amepiga nao picha, which means kwamba Lukamba naye pia anafahamu nini ambacho kilitokea pale nyumbani kwa P Diddy baada ya Diamond kwenda. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hii issue kama kilichotokea nyumbani kwa P Diddy baada ya Diamond kwenda, wanaoifahamu kiundani zaidi ni Babu Tale, Diamond mwenyewe na Lukamba ambaye ndo mpiga picha, kwa sababu Lukamba alishawahi kueleza kwamba walizuiwa hata kuchukua content mule nyumbani kwa P Diddy, yani kamera Lukamba aliambiwa azime. Umeona bwana. Kwa hiyo Lukamba bwana ameruka live na amezungumzia hiyo issue ambayo ilitokea pale nyumbani kwa P Diddy. Kwa hiyo ni moja pia ya habari ambazo zimetrend sana, lakini pia moja kati ya mashabiki wakubwa tu wa Harmonize, huyu hapa ni ABIKubanga. ABIKubanga na yeye pia ameamua atie neno kwenye hiyo issue ambayo imetokea, ambayo Lukamba ameisimulia katika live. Nataka nikusikilizishe vitu vyote hivi ambavyo vimehappen, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbusha, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote, na pia maoni yako tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment. Lakini sasa tukianza kwanza na ABIKubanga kwa kitu ambacho yeye alichosema ni kwamba kwa mujibu wa Lukamba wakati alivyoruka live alisema kwamba walivyofika kwa P Diddy, walifika sebleni, alafu P Diddy alikuwa yuko chumbani kwake, alikuwa anacheki movie. Kwa hiyo P Diddy alivyokwenda kupewa habari kwamba bwana kuna wasanii wamekuja wanatamani kukuona au kuonana na wewe, hapo ndipo P Diddy akasema kwamba waambie wapande waje huko chumbani kwangu tuangalie pamoja movie. Hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza Lukamba, nitakusikilizisha. Lakini baada ya ABIKubanga kusikia tu hayo maneno, ABIKubanga bwana ameruka nayo hiyo moja kwa moja, na kuna video na pia ameiweka. Hebu msikilize kwanza hapa ABIKubanga, then tumsikilize Lukamba atupe full story ya kitu ambacho kilitokea nyumbani kwa P Diddy.
Waliitwa ndani wakacheki movie wakaogopa mafuta, ukawise ndo anavyosema na sisi tumemuelewa.
Ya, hicho ndo alichokifanya ABIKubanga baada ya kusikiliza story ambayo ameisimulia Lukamba au Lukawise kwa kitu ambacho kimetokea huko kwa Diddy Marekani walivyoenda pamoja na Diamond. Sasa msikilize Lukamba mwenyewe akizungumzia hiyo issue na jinsi ambavyo baadhi ya page hapa Tanzania zilivyokuja kuripoti baada ya Lukamba kuongea kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea huko nyumbani kwa P Diddy walivyoendaga yeye na Diamond Platnumz. Lukamba huyo hapa bwana, hebu msikilize hapa kidogo Lukamba.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa naye afungwe tu. Sasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema no, tuchill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Tutaka kwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Uwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani mshenzi ni mbwa huyu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Kwa mujibu wa Lukamba ni kwamba Diddy aliwakaribisha chumbani kwake wakaangalie movie. Sasa Lukamba anasema huyu jamaa kweli mshenzi kama vipi, bora tu afungwe, kumbe ndio ilikuwa dhamira yake. Lakini bahati nzuri ni kwamba walienda na mwenyeji wao alikuwa ni Swizz Beatz. Swizz Beatz bwana alikuwa anamkubali sana Diamond, kwa hiyo walivyoenda walifikia kwa Swizz Beatz. Swizz Beatz ndo akawapeleka kwa P Diddy. Aya, Swizz Beatz alivyosikia habari za kwenda chumbani akawazuia, akasema tunyweni tuchill hapa hapa tuondoke, na wakatimua. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hayo maelezo ambayo ameyatoa Lukamba, bwana, hii ikapelekea ABIKUBANGA azungumze hicho alichokizungumza kama ulivyomsikia hapo kwamba ameamua aimbe kidogo.
Itwa ndani waliitwa ndani wakacheki movie wakaogopa mafuta ukawise ndo anavyosema na sisi tumemuelewa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba Lukamba amesimulia hiyo story kwa ufupi kabisa kwa kitu ambacho kimetokea huko nyumbani kwa P Diddy Marekani walivyoenda kumtembelea. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, tumecheki page tofauti tofauti hapa pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, tulivyoenda kwa P Diddy tukaambiwa tukaangalie movie ikabidi tukimbie. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nilinusurika kwa P Diddy. Kuna page nyingine wamekuja kuandika hivyo kwa kwamba mwanamuziki Lukamba ameeleza namna alivyonusurika kwa Diddy kipindi wameenda akiwa na Diamond Platnumz kama mpiga picha wake, na akaeleza namna ambavyo alivyonusurika na balaa la mafuta ya Diddy. Umeona bwana, hiyo ni page nyingine wameandika hivyo. Kuna page hapa pia wamekuja wameelezea kwamba msanii Lukamba ametoa story kidogo tu kuhusiana na safari ya kumtembelea nyumbani kwa Diddy, na amesema kwamba kama angefungwa kama na anasema kwamba kama angefungwa ni bora tu, kama ni kufungwa bora tu afungwe, kwani alikuwa anataka waingie nyumbani chumbani kwake kuangalia movie, kitu ambacho Swizz Beatz hakukiona, hakutaka iwe hivyo. Yani in short ni kwamba Swizz Beatz alikuwa nadhani anafahamu michongo ya P Diddy, kwa alivyosikia habari za waambie waje huku juu tuangalie nao movie, akaona nope, tuondokeni. Kwa hicho ndo kitu ambacho kimetokea. In short ni kwamba Swizz bwana ndo amewaokoa vijana, kwa sababu walikuwa wao nadhani walikuwa hawaijui historia ya P Diddy, lakini Swizz Beatz alivyoona kwamba kuna michongo hiyo imeanza kutokea, ikabidi awaambie wa bounce, na hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. So it is what it is. Lukamba bwana ameamua aweke mambo wazi kuhusiana na swala hilo, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako. Bwana, unahisi kwamba Diddy bwana alikuwa anawaita chumbani kwake wakaangalie movie? Unadhani kwamba alikuwa na nia njema kweli au ndo vitu ambavyo sasa hivi vinamuandama alikuwa anataka kuvi-apply? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.